Katika kumjua Mungu na kuimarika katika imani, lakini pia tunapata wataalamu mbalimbali ambao wanatuwezesha na kutukumbusha sisi wazazi na walezi namna gani ambapo tunaweza kuwalea watoto na kupata kizazi cha watoto ambao ni bora, watoto wanaojiamini, watoto ambao wanaweza kufanya mambo makubwa na watoto ambao wanaweza kujitetea, kujielezea, kujiamini, lakini kesho kutwa tukitengeneza jamii iliyo bora zaidi. Hayo yote msikilizaji unayapata ndani ya kipindi cha Watoto wa Uamsho katika studio hizi za 91.1 ukiwa nami Aunty Eliza. Leo ni siku nyingine tena, siku ya Jumamosi, na tayari nimekwisha kuingia ndani ya studio na nikiwa na mwalimu. Kwa wale ambao umekuwa nasi kwa siku ya Jumamosi, yako mengi ambayo umejifunza, lakini yako mengine ambayo tukumaliza, na leo tumerejea tena mahali hapa kwa ajili ya kukuelekeza na kumalizia kile ambacho tulikiishia katikati. Mzazi jifunze, kijana jifunze, mlezi jifunze kwa ajili ya mtoto kesho, lakini pia kwa jamii ambayo inakuzunguka, kwani naamini ya kwamba ulipo pana mtoto, kama utapata maarifa sahihi namna gani unaweza kuishi na mtoto huyo, basi moja kwa moja msikilizaji, itakuwa ni sahihi zaidi kwa wewe kwenda kumsaidia na kumfanya mtoto huyo aweze kuwa mtoto ambaye tunamtamani. Tuepukane na kizazi cha watoto ambao tunasema kizazi cha nyoka, kizazi ambacho ni kikatili, kizazi cha watoto wasioambilika. Tuwatengeneze sisi kama wazazi na walezi. Karibu sana uwe pamoja nasi na kupitia namba 0763911916 utauliza swali lako na litajibiwa mahali hapa na mwalimu kama
Kimweri.
Sawa, Mwalimu Kimweri, na tuko naye mahali hapa kwa siku hii nyingine tena nzuri kabisa, siku ya baraka. Mwalimu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina, amina.
Karibu tena kwa wakati mwingine tena.
Nashukuru sana kwa tena kupata tena hii fursa.
Naam,
Naam.
karibu. Wiki iliyopita tuliishia, lakini kuna swali la msikilizaji ambaye alipata kuuliza ikiwa mtoto amelelewa na mzazi mmoja, lakini kuna vijitabia ambavyo havipendi, ameenda navyo mpaka amekuwa mtu mzima, lakini anatamani kuviacha, afanye mambo gani ili aweze kuwa kama watoto wengine? Alafu mara baada ya hapo basi tuendelee na hatua nyingine ambazo tunatamani kwa siku ya leo msikilizaji ambaye anatusikiliza aweze kusikia.
Asante. Na mimi nitamani tuanze na hilo swali la msikilizaji wetu.
Naam.
Tunathamini sana maswali ya wasikilizaji wetu kwa sababu ndiyo yanayotuweka mjini kwa namna moja au nyingine, tunakijua kwamba wanatusikia.
Mhm. Yes.
Swali hili ni zuri na ni swali ambalo ni muhimu, lakini nianze kwa kusema kwamba kuzaliwa na mzazi mmoja au kulelewa na mzazi mmoja sio hukumu ya maisha, kwa sababu wapo watu pia ambao wamejitambua na katikati hapo wamejirekebisha au wamefanya mageuzi makubwa katika maisha yao na wanakwenda vizuri. Kikubwa ni kugundua kwamba kuna mapungufu yapo, lakini uwezo wa kubadilika upo. Tunasoma Warumi sura ya 12 mstari wa 2, neno la Mungu linasema, wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe na kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Kwa hiyo tunaona Paulo anaongea na watu wa Warumi kwamba wageuzwe nia, kwa iwe umelelewa na mzazi mmoja au wazazi wote.
Mhm. Mhm.
Kikubwa katika maisha baada ya kuokoka, baada ya kuamini, ni swala la msingi sana kugeuzwa nia.
Mhm.
Na hawa watu ambao wamelelewa na mzazi mmoja, kama nilivyosema kipindi kilichopita, sikuwahukumu, lakini huo ndio ukweli, kwa sababu hata mimi mwenyewe nimelelewa na mzazi mmoja.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo huo ulemavu ninao, lakini kitu ambacho ninachokifanya ni kuhakikisha kwamba najirudisha.
Mhm.
Kuna hatua kama mbili tatu hivi. Ya kwanza, ukishatambua usijilaumu.
Mhm.
Ukishatambua kwamba nina mapungufu hayo, hutakiwi kujilaumu. Jambo la kwanza. Jambo la pili, unatakiwa sasa kujifunza wewe mwenyewe kama mwenyewe sasa, kwa sababu ni mtu ambaye tayari unaelewa, una ufahamu wa kutosha, unajua neno la Mungu, unaweza ukajifunza mwenyewe bila kujihukumu.
Mhm. Mhm.
Lakini jambo la tatu, unaweza ukafanya kazi ya kujitibu majeraha, kwa sababu pia hayo ni majeraha ya ndani.
Mhm.
Kukosa kwa hiyo unaweza ukajitibu, unaweza ukajishtukia una hasira tu na vitu ambavyo ni vidogodogo na hofu ambavyo hazina, unaweza ukaanza kujitibu hayo majeraha mwenyewe kidogo kidogo,
Anajitibu na nini hayo majeraha kidogo kidogo, kwa sababu kuna majeraha mengine anahitaji kuzungumza, kuna majeraha mengine anahitaji pengine, kuna mtu hawezi kabisa, natamani alipize kisasi, atajitibu vipi hayo majeraha?
Kwa kusoma neno la Mungu, kwa maombi, na wakati mwingine anaweza kawaona hata watumishi wa Mungu wakamsaidia kwa ushauri na kumwombea.
Okay.
Hivi vitu vinawezekana kabisa, ni vitu ambavyo Mungu ameviweka kwenye uwezo wetu na kwa watumishi wa Mungu kuweza kuvifanya. Jambo la nne ni kujifunza kwa nidhamu binafsi, kuwa na nidhamu binafsi. Kwa hiyo ina maana vile viporo ambavyo mzazi alipaswa kuvifanya, ile assignment unatakiwa uifanye wewe mwenyewe kwa nidhamu kubwa, ukibadilisha mfumo wa kufikiri pia, kwa sababu mtu ni mawazo, mtu ni fikra. Ukiweza kubadilisha fikra zako na mitazamo yako, unaweza ukawa vizuri kabisa. Kwa hiyo unaweza ukajijenga mwenyewe ukarudi katika hali ambayo ni nzuri. Ingaje sasa kama wazazi wangekaa kwenye nafasi yao, hilo ingekuwa ni rahisi zaidi, lakini kwa sababu hawakukaa kwenye hiyo nafasi, basi hiyo ni shida. Naomba niendelee na somo la leo.
Yes.
Nakumbuka tunajifunza majukumu ya mzazi au mlezi, na tulibahatika kusema mawili na nimeongeza moja, nitasema manne sasa.
Okay.
Na lakini naomba nirudie kwa haraka kwenye majukumu yale mawili ili tuweze kuwa na mtiririko, kwamba mtoto ni baraka kama tulivyoona katika Zaburi ya 127 mstari wa 3, ni zawadi ambayo Mungu ametupa, na ukishapata hii zawadi, Mithali sura ya 22 mstari wa 6 anasema sasa mlee, unatakiwa kumlea.
Sawa.
Manake baada ya kumpata mtoto ambayo ni zawadi kutoka kwa Mungu, unapewa jukumu sasa la kumlea. Kuna kazi unatakiwa kuifanya, na hizi kazi tutahukumiwa nazo kama tusipotimiza wajibu wetu kama wazazi, tutahukumiwa. Tunasoma katika Warumi sura ya 14 mstari wa 12, Biblia inasema basi kila mmoja wetu atatoa hesabu zake mwenyewe mbele za Mungu. Na hesabu mojawapo ambayo tutaitoa kama wazazi, kama ni walezi, kama walezi, ni kutokutimiza jukumu letu la msingi la malezi. Naomba nikumbushe majukumu manne sasa ya mzazi au mlezi. Jukumu la kwanza ni kumtunza mtoto. Jukumu la pili ni kumlea mtoto. Jukumu la tatu ni kumlinda mtoto. Jukumu la nne ni kumwombea. Lazima ifike mahali unamuombea mtoto. Na hii ni jambo la msingi sana. Naomba nipite kwa haraka kwenye jukumu la kwanza ambalo ni jukumu la kumlea, la kumtunza mtoto. Tulisema kipindi kilichopita, mtoto kama zawadi tunapaswa kumtunza, kumhudumia, kumpa aina hizi zote za matunzo au malezi ili aweze kuwa na faida kwenye jamii wakati ujao. Nakumbuka nilisema kwamba mtoto ni leo lakini ni profesa ajayo. Mtoto ni leo lakini ni rais ajaye. Mtoto ni leo lakini ndiyo meneja huyo, ndiyo rubani, ndiyo mke wa mtu, ndio tajiri ajaye, ndiye mume wa mtu. Na mtoto ni mali ya serikali au ni mali ya Mungu, na tunatakiwa sasa kuwalea na kuwapa huduma hawa watoto tukijua sio mali yetu sisi, ni mali ya Mungu, ni mali ya serikali. Nilikwambia kipindi kilichopita kwamba kama unafikiri mtoto ni wa kwako, ukijaribu kumuua utamuona mwenye mtoto atakuja ya muda sio mrefu.
Nani?
Na nilisema pia mtoto ni kitabu ambacho hakina kurasa. Kwa kadiri unavyomlea, unavyosema naye, ndivyo unavyokiandika. Kwa hiyo kumtunza mtoto ni huduma ya kuprovide au kukea. Tunategemea kwamba unapompa chakula, mavazi, unamlipia ada, afya yake, hili ni jukumu la msingi sana ambalo linatunza uzima wa mwili, na hili ni jukumu la muhimu sana. Na Biblia imeelekeza katika Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8 anasema, lakini mtu yeyote asiyetunza walio wake, yaani wale wa nyumbani mwake hasa ameikana imani, tena ni mbaya kuliko mtu asiyeamini. Kwa hiyo tuliona huu mstari na tulifafanua kwa kirefu, lakini kuna Timotheo wa kwanza pia sura ya 3 mstari wa 2 anasema, mstari ule unasema mwenye kuisimamia, hii ni sifa za askofu, lazima awe ni mwenye kuisimamia nyumba yake vema, ajue kutiisha watoto wake katika ustahivu. Utasoma Tito 1:6 pia. Kwa hiyo hayo jukumu la kutunza ni muhimu sana kwa wazazi, lakini wazazi walio wengi, kinachotokea sasa, wazazi walio wengi hushindwa labda kiuchumi kutimiza majukumu haya, lakini wengine hutoa pesa lakini hawatoi muda wa upendo wa kukaa na watoto ili kuweza kuongea nao.
Kwani upendo ni miongoni mwa mambo ya kuwatunza watoto au ni kwenye kumlea mtoto?
Kwenye kumlea na kwenye kumtunza. Una provide. Una provide. Kwa hiyo kukaa na watoto lazima kwa namna yoyote ile tupate muda pamoja na majukumu yote, lakini lazima tupate muda wa kukaa nao, uwaulize walivyoshinda, walivyokwenda shuleni, wamefanyaje, wamefanyaje, wamefanyaje. Lakini wazazi wa sasa hivi wako busy na kazi zao, na wakirudi nyumbani kila mtu yuko busy kwenye TikTok, anacheka kwenye kona hii, mama anacheka kwenye kona ile, mfanyakazi wa ndani ndio ana kazi ya kupika na yuko na mtoto. Lazima tubadilishe. Niseme tu hii mapema, siwalaumu wazazi na walezi, ila nataka tubadilike, tubadilishe mtazamo. Mwisho kule nitaongea vizuri zaidi, lakini lazima tubadilike namna ya kuweka watoto wetu kipaumbele, kuhakikisha kwamba tunatimiza wajibu wetu mkubwa wa malezi. Jambo la pili ni kulea. Kwenye kulea ni malezi ambayo tulisoma Mithali 22 mstari wa 6 na nikasoma pia Waefeso 6 mstari wa 4. Tuliona katika Waefeso wasema, nanyi akina baba msiwachokoze watoto wenu, bali muwalee katika adabu na maonyo ya Bwana.
Hapo kwenye kuchokoza na maanisha nini?
Kuwachokoza tafsiri yake ni kwamba usiwe kikwazo kwa wao kuweza kufikia ndoto zao. Unaweza ukawachokoza kwa kutowapeleka shule au yani ile mikakati yote ya kuhakikisha kwamba wanafanikiwa na kutimiza ndoto zao. Huu tunahesabu Biblia inaita ni uchokozi. Lakini kuna kuwagombeza bila sababu au kuwakatisha tamaa kwamba wewe hamna kitu, unamwita mtoto mbwa, wewe mbwa, una akili kama fulani. Sasa huko ni kuwachokoza watoto. Biblia inatukataza tusiwachokoze, tunatakiwa kuwatia moyo, kuwapa zawadi, kuwatia. Hii ni sehemu ya malezi ambayo lazima, na kadri unavyofanya unajenga kujiamini ndani, kwa sababu kuna malezi ambayo ukimlea mtoto unaweza ukaondoa hali ya kujiamini, na kuna malezi ambayo ukimlea mtoto unamjengea hali ya kujiamini katika maisha, ambayo ni silaha kubwa sana katika maisha. Kwa hiyo tunapaswa kuhakikisha kwamba tunampa mafunzo mtoto, tunaongea naye, tunampa mtoto mafunzo, maelekezo ili aweze kukua. Mafunzo hasa ni kitu kinachomchora na kubadilisha utu wa mtoto wa ndani. Lakini kinachotokea ni nini sasa? Kwamba wazazi wengi hawana muda wa malezi kwa sababu ya kazi na majukumu walionayo. Lakini jambo lingine, malezi wameachiwa walimu. Wazazi na walezi wameacha jukumu lao la msingi, lakini unakuta kazi ya malezi sasa wameachiwa walimu.
Kwani mwalimu hana wajibu wa kumlea mtoto?
Ana wajibu, lakini kwa kusaidiana.
Okay.
Ni lazima kusaidiana. Mwalimu hawezi kufanya kazi peke yake. Ningeweza kukupa siri, mwanafunzi siku zote akili yake ni kutafuta kichaka. Asipokipata kwa mzazi atakipata kwa mwalimu ili kujificha uovu wake. Anaweza akaaga naenda shule, mzazi akajua kwamba mtoto kaenda shule. Mzazi asiposhirikiana na mwalimu kumweleza kwamba mtoto kafika shule, mtoto anaweza kaishia mitaani na saa 10 wenzake wakirudi naye anarudi, kumbe hakuwepo shuleni. Kwa hiyo ni lazima mzazi na mwalimu washirikiane kwenye kumlea mtoto, na ndio maana shuleni sasa hivi kuna kamati inaitwa, kuna umoja unaitwa UWAWA, umoja wa wazazi na walimu shuleni, ili mtoto asiwe na kichaka hapo katikati, wasaidiane. Lakini kwa wazazi walio wengi Jukumu hili wamewaachia walimu, jukumu hili la malezi imeachiwa simu, TV na mitandao, vikatuni ndio walioachiwa hao. Sasa hili ni kosa, kwa sababu kwenye makatuni nako kule yametengenezwa kwa malengo fulani ambayo yanaweza yasiwafikishe watoto. Kwa hiyo lazima tukae katika malezi, na Biblia inasema katika Mithali sura ya 29 mstari wa 15, fimbo na maonyo humtia hekima, bali mwana aliyeachiwa humwaibisha mamaye. Mwana aliyeachiwa. Kwa hiyo bado tunasisitiza malezi, kulinda, kumtunza mtoto, kumlea kwa maana ya kumpa mafundisho. Na katika kulea,
Ni mambo gani ambayo basi mzazi anapaswa kumfundisha mtoto wake ili akuwe tena kwenye maadili mema? Kwa sababu kwenye kumlea ndo hapo anafundishwa vitu ambavyo vitatoka ndani aweze kuwa mwenye maadili, busara na uwajibikaji. Ni mambo gani?
Ngoja nitaje kadhaa hapa. Kama nilivyosema, kulea ni kumchora, ni kuumba utu wa nje. Kutunza, unatunza mwili kuwa na ustawi wa nje, lakini kulea unatengeneza ustawi wa ndani. Jambo la kwanza ambalo ni la kuzingatia sasa, kwa ajili ya muda sitataja mistari, lakini mfundishe mtoto kumjua Mungu au kumcha Mungu ni jambo la muhimu sana. Nilisema kipindi kilichopita, hata kama we kanisani huendi, sawa, lakini hakikisha mtoto wako anaenda kanisani na anajifunza. Utasoma Mithali sura ya 1 mstari wa 7. Jambo la pili, mfundishe mtoto heshima. Heshima ni lazima, heshima na adabu.
Anafundishaje heshima na adabu?
Kwa kusema, kwa matendo ya mzazi mwenyewe kuwa mfano, kuwa kielelezo kwa mtoto wake, lakini kwa kusema hili sitaki, hili nataka. Kwa mfano, unaweza ukamfundisha mtoto heshima na adabu, kusalimia wakubwa, kusalimia wazazi, kusalimia watu ambao wamemzidi umri, lakini kumfundisha mtoto kutoa pole, kuwa na huruma, kutoa pole kwa wenzake au kwa mzazi au kwa mtu yeyote ambaye ameumia, au kusema asante. Hizo ni adabu, ni maneno ambayo sasa hivi yanapotea sana.
Watoto hawasemi asante.
Hawasemi asante sasa hivi. Kwa hiyo kumfundisha mtoto aseme asante akipewa, kusema samahani akikosea. Haya ni maneno madogo madogo sana. Unajua yameenda mpaka kwenye ndoa. Sasa hivi kwenye ndoa watu hawapeani samahani wala hawapeani pole. Ilitakiwa mama ukitoka kazini, baba yuko pale nyumbani anakupokea, karibu mke wangu, pole kwa kazi. Lakini ni vineno vidogo, lakini vina maana sana katika maadili ya Kitanzania. Vimepotea, tunapaswa kuvirudisha hivi. Lakini jambo la tatu, tuwafundishe watoto wetu uaminifu na kusema kweli. Nne,
Hapo kwenye uaminifu, mzazi afanye nini ili mtoto awe mwaminifu? Kwa sababu kuna namna tofauti tofauti na namna ambavyo mtu anapokea uaminifu kwake. Mtu anaweza kusema uaminifu ni kuhudhuria ibada, kuenda shuleni, kufanya mambo yake yote vizuri kabisa. Uaminifu tunajumuisha ni na nini?
Uaminifu kwanza tunaupata kwa kusema. Watu hawazaliwi waaminifu, ila wanatengenezwa kuwa waaminifu. Na uwajibikaji na nidhamu. Hivi vipengele vyote ninavyovisema vinavyotengeneza utu wa ndani ni kwa kusema, kwa kumuonesha kwa vitendo, kwa kukemea anapokiuka, kumrudisha kwenye au kumrudi. Hivi vyote jumla yake ukivisisitiza kila wakati, ndio maana wanasema kwamba hata kama umechoka, pata muda wa kusema na watoto wako ili uone kwamba unaijengaje nidhamu, unaijengaje uaminifu, unaijengaje kusema kweli. Akisema uongo, sema uongo sitaki. Mimi nakumbuka nimewahi kutandikwa viboko kwa kudanganya tu kidogo, nikala vya kutosha, na leo niko vizuri kwenye kusema kweli, kwa sababu tayari walinirudi. Lakini uwajibikaji hatuzaliwi nao, tunaufundisha. Jambo la tano, nidhamu. Nidhamu hatuzaliwi nayo, unafundishwa nidhamu. Sita, kufanya kazi kwa bidii. Watoto wafundishwe kazi, tusiwadekeze. Kuna wakina dada sasa hivi wanafuga kucha zinapata hivi urefu, sijui wanafuaje.
Wanashima chini.
Sawa sawa sawa. Lakini watoto wafundishwe kazi ili awe tayari kuja kukabiliana na mazingira yoyote, kuliko msifundishe kazi akaja kuingia kwenye maisha ya ndoa hajui kupika. Kuna watu waliolewa, kuna dada mmoja aliolewa, sio vizuri kumtaja jina, na kijana ambaye naye ni staili hiyo hiyo.
Wameingia kwenye ndoa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, baba anataka chakula, mama anasema kanunue chipsi, kwa sababu kupika hajui. Anaunguza ndugu yangu, mpaka maji ya kuchemsha anaweza akaunguza yakawa na ukoko. Kwa nini? Hajafundishwa kazi. Mtoto asipofundishwa kazi, unampa umaskini wa kudumu. Ni umasikini wa kudumu. Watoto wetu wafundishwe kazi, kama vile Biblia inavyosema kwamba asiyefanya kazi asile. Watoto wetu waujue huu mstari mapema na wafundishwe kazi na wafundishe na wajue kufanya kazi, kwa sababu kazi sio utumwa. Kazi ni kipimo cha utu. Utu wa mtu unapimwa kwa kufanya kazi. Kwa hiyo watoto wetu wa
Tukisalia hapo hapo, natamani mtoto anatoka shule, anatoka nyumbani saa 12.
Naam.
Unaona siku hizo watoto wanaondoka shuleni saa 12, mtoto ameenda shule. That means ameamka kuanzia saa 10:30 au saa 11 kamili. Anatoka shuleni saa 10 jioni, anarudi nyumbani amechoka na purukushani za shuleni. Pale mzazi anaweza kumpa majukumu ya kufanya?
Kwa level ya umri wake apewe majukumu, lakini pia apewe muda wa kujisomea. Hayo mambo yote lazima yaende, kwa sababu kazi pia ni somo mojawapo. Na ndio maana sasa hivi shuleni tumerudisha kazi za mikono. Kila shule sasa hivi ina bustani, na tunajaribu kuhimiza kwamba angalau kila mtoto awe na tuta lake na mti wake. Akimaliza form 4 ana mti wake hapo nao huko form 4 na wenyewe una graduate. Lakini pia awe na tuta la mboga, ajitegemee. Anapotaka pale awe hata anajua kushika jembe. Kwa hiyo tunataka watoto wetu wafundishwe kazi, na serikali imeshairudisha hilo elimu ya kujitegemea shuleni, imesharudi na kwa nguvu kabisa.
Ni kuanzia primary au ni advanced secondary?
Primary mpaka juu huko, yani vidato vyote watoto wanafundishwa kazi. Kazi sio utumwa, kazi ndio kipimo cha utu. Kwa hiyo tunasisitiza na wazazi nao katika sehemu moja hapo ya maadili au ya vitu vya kufundisha, basi watoto wetu wafundishwe kazi.
Na wale wazazi ambao wanasema mtoto ametoka na shughuli za shule afanye tu homework, aoge, ale, alale, angalie katuni alale, huyo mzazi wa namna hiyo unamwambia nini?
Kazi, mimi namshauri mtoto afundishwe kazi kwa umri wake. Tutajali umri wake, tuzingatie umri. Sisemi zile kazi kubwa, si kulingana na umri wake unampa, unampimilia, ila ni lazima ajue. Kwa mfano kupika, unapopika akae pembeni hapo, mtoto wa kike ajifunze. Unapochonga kitanda, we ni seremala, mtoto wakati anajipumzisha aone randa inashikwaje, aone shambani siku za weekend. Watoto waende na wazazi, watoto wasikae nyumbani. Tunatamani kuona wazazi wanaofuga kuku, watoto wao nao wawe na ujuzi wa kufuga kuku. Watoto ambao wana wazazi wao ni mafundi cherehani, tuone huo ujuzi, huo ndio msingi wa kwanza, hata kama baadaye atakuja kuwa mtu mwingine, lakini ajue hata kifungo kikikatika ajue kushona. Sasa sio kifungo cha shati kimekatika anapeleka kwa fundi akamshonee. Hapana, kuna vitu vingine vidogo vidogo ni lazima watoto wetu wafundishwe, na hayo ndio maadili ya Kitanzania.
Sawa.
Naam, hayo ni baadhi ya mambo ambayo anaweza. Lakini la saba, kuheshimu muda. Watoto lazima, kwa sababu hata tunasema kwamba time is money, si ndio? Lazima kukomboa kabisa, lazima tukomboe muda. Nane, kusamehe. Watoto lazima wafundishwe kusamehe, kusamehe wengine. Lazima pia wafundishwe kuwa na maamuzi sahihi, waamuzi sahihi. Kwa hiyo mtoto, wakati mwingine baba anakaa na mtoto wake, basi anaweza akampa misingi ya kutoweza kutoa maamuzi sahihi kibibilia au kwa misingi ya sheria bila kuchukua sheria mkononi. Hivi vitu vinaweza, lakini mwishoni kabisa mtoto lazima afundishwe uzalendo, aipende nchi yake, aijali nchi yake. Bendera ya taifa maana yake nini? Wimbo wa taifa maana yake nini? Hivi vitu vidogo vidogo hivi Ndiyo, lakini mzazi naye ana nafasi yake.
Yes, anafundishwa shuleni mwalimu.
Lazima mzazi naye aonekane kwamba anafundisha uzalendo. Tuimbe wimbo mmoja, sio walimu tu waseme. Tunataka kile anachosema walimu, lakini pia kwa sehemu wazazi nao huku wakipata muda waweze kufanya. Ni lazima tushirikiane. Elimu ya sasa hivi tunataka tushirikiane na wazazi.
Unadhani kuna wazazi wa sasa hivi wanafahamu mambo ya kiuzalendo tena? Kwa namna ambavyo teknolojia iko kasi na vitu ambavyo vinatendeka, Uzalendo ndani ya wazazi upo ndani yao kwa ajili ya kuwaambukiza kwa watoto?
Uzalendo upo, labda uzalendo kwa tafsiri yake ni kitu ambacho ni rahisi sana, lakini unaweza ukaugumuisha, lakini uzalendo ni kitu cha kawaida tu, kuitambua nchi yako ina mambo gani, niifanyie nini, basi ni vitu vile vya msingi tu vya kawaida tuanze navyo, hivyo vikubwa baadaye huko watakuwa atajifunza. Mimi nilikuwa naomba niende jukumu la tatu.
Sawa.
Jukumu la tatu la mzazi au mlezi ni kumlinda mtoto.
Okay.
Mtoto anapaswa kulindwa, sio kupewa tu huduma au matunzo, sio tu kupewa malezi, lakini kulindwa. Unaweza ukampa matunzo mazuri, unaweza ukamlea vizuri, lakini kama usipomlinda, kwa sababu mazingira yanayomzunguka, jamii, mazingira na jamii kwa ujumla, kwa sababu ndani ya jamii kuna matabia ya kila aina.
Unamlinda dhidi ya nini?
Dunia kule iko ndio iko huku kwenye jamii. Sasa mtoto usipomlinda anaweza akaiga au akalazimishwa, ukaja kushangaa tayari anavuta bangi, kaanza saa ngapi hujui. Kwa hiyo tunatakiwa tuhakikishe kwamba watoto wetu tunawafuatilia na tunawalinda. Kama kwenye somo lililopita au kipindi kilichopita nilikupa takwimu kwamba mtoto hayuko salama nyumbani kwa asilimia 49. Kwa hiyo wazazi wenyewe, kwa sababu tumeacha hilo jukumu
Kwa watu, ndugu, marafiki, wasaidizi wa kazi,
kwa hiyo watoto wetu wanaharibika, wako hatarini kwa asilimia 49. Njiani sasa, akienda shuleni na kurudi nyumbani, yuko hatarini kwa asilimia 23.
Bodaboda.
Bodaboda na nani, wako watu ambao sio waaminifu hapo katikati, na wenyewe akirudi shuleni, tunakumbuka shuleni zamani, ukimkorofisha mwenzako anasema tutakutana njiani,
Au siku ya kufunga shule nafunga na wewe.
Unafunga na wewe. Hiyo ambayo mambo yapo sana. Kwa hiyo njiani mtoto hayuko salama kwa asilimia 23, lakini shuleni pia mtoto hayuko salama kwa asilimia 15.
Mikononi mwa walimu.
Mkononi mwa walimu mtoto hayuko salama. Kwa hiyo ni jukumu letu sasa kama jamii, wazazi na walezi wachukue hii jukumu kwa uzito, walipe kipaumbele kulinda, kuwafuatilia watoto wao, ameendaje, amerudije, kuhakikisha kwamba yuko salama, na akipewa taarifa asiwe mkali, kwa sababu jirani anaweza akaja akasema, bwana, mtoto wako nimemwona ameanza tabia moja mbili tatu.
Okay.
Sasa wazazi wa siku hizi wanakuja juu kwamba wakati niko leba hujanisaidia, ulinisaidia wewe kuzaa. Na hilo lazima tubadilike, kwa sababu watoto tunazaa wote. Katika awamu hii ya sita inatia msisitizo kurudisha ile kauli ya Mwalimu Nyerere kwamba mtoto wa mwenzako ni mtoto wako. Kwa hiyo usimuone mtoto wa mwenzako anaharibika ukakaa kimya. Hapana, chukua hatua. Na wewe mzazi, maana zamani ilikuwa nikileta mafyongo njiani, mzee akiniona hata kama sio ndugu yangu anaweza akanichapa, na nikienda kushtaki kule nyumbani narudiwa na nachapwa tena, ni ili kuondoa umbea, kwa sababu tulikuwa na sera ya kulea watoto tunalea wote, na sasa hivi ndio tunalotaka kukifanya, tulee wote. Serikali za vijiji ziwajibike, zisimfumbie macho.
Unadhani nini ambacho kimepelea hadi kupelekea serikali ya awamu hii kurudisha ile sera ya Mwalimu ya kwamba mtoto wa mwenzako ni wa kwako? Ni mambo gani hayo?
Unajua kuna awamu moja ilikuja hapo katikati ikafuta hiyo kauli ya Mwalimu Nyerere, ikasema mtoto wa mwenzako ni mkubwa mwenzako. Kuna kauli hapo katikati, kuna rais mmoja aliwahi kupita hapo akasema mtoto wa mwenzako ni mkubwa mwenzako, kwa hiyo unaweza ukamuoa ukafanya chochote. Sasa ile kauli ya Mwalimu Nyerere ikafifia, sasa hivi inarudishwa kwamba mtoto wa mwenzako ni wa kwako. Kwa hiyo usione anaharibikiwa ukakaa kimya, kwa sababu mtoto wako anayemjua ni mimi.
Ukafurahia.
Mtoto wangu mimi simjui, mtoto wangu mimi anayemjua ni wewe. Kwa hiyo wewe unayemjua mtoto wangu, kwa sababu kwangu mimi mtoto wangu anaweza akawa yuko safi kabisa, smart saa zote anapokuwa mbele yangu, anaweza akawa kama mama mchungaji au nani, yuko vizuri kweli kweli, lakini akitoka hapo getini tu hatua mbili, kama alivaa kitenge na kitoa na baki na kimini chake. Kwa hiyo wanaomuona mtoto wangu anajibehave vipi mtaani ni jirani zangu. Sasa majirani wanapokuja kuniambia nisione ni umbea, afadhali niseme asante, nimepokea ujumbe, nitalifanyia kazi. Chunguza, fuatilia na endelea kumsaidia mtoto wako, sio lazima kwa ukali. Endelea kumrudi kwa namna ambayo itamsaidia arudi kwenye mstari.
Zamani ilikuwa kufundishwa na kulinda ilikuwa katika hali ya ukali na watu wakaishi kwenye maadili. Kwa nini sasa hivi hali ya ukali tunatamani iondoke Kwa watoto inasababisha nini hiyo hali ya ukali ndani ya mtoto?
Mimi sikubaliani na kuondoa hali ya ukali. Ukali wenye faida. Mimi naunga mkono kwa sababu Biblia pia imesema ujinga umefungwa kwenye akili ya mtoto, kiboko kitaufukuzilia mbali. Maana yake kuna ujinga unaotoka kwa makemeo. Sasa ukitegemea upole tu peke yake, hapana. Kuna ujinga unaotoka shuleni, 2 mara 2 ni 4, sawa, ujinga unatoka. Lakini kuna aina ya ujinga Biblia inayoita unatoka kwa njia nini? Ya kiboko. Ni lazima utandike ndipo ujinga utoke. Lakini sasa natamani ule ukali ambao ni reasonable. Kwa sababu hata Mungu mwenyewe anasema hivi katika Ufunuo, anasema wote ni wapendao. Wote wanafanyaje? Wote na wakemea na kuwarudi. Fanya bidii ukatubu. Sasa kama Mungu sisi wenyewe anatupenda na anasema na wakemea na kuwarudi, sembuse sisi kwa watoto wetu. Kuna mahali watoto wetu lazima tuwakemee, kuna mahali watoto wetu lazima tuwarudi, tuwatandike viboko, lakini ni kwa upendo. Sio tunapiga kama tunapiga maharage au tunaua nyoka. Ni viboko, ni ile adhabu ambayo inamrudi mtoto. Kama ni kipindi kilichopita nilisema kwamba adhabu inapotolewa kwa mtoto, mimi ni mwalimu, adhabu inapotolewa kwa mtoto ina faida mbili. Kwanza, kumrudi aliyefanya kosa. Pili, kutangaza hali ya hatari kwa wale ambao wengine ambao walikuwa wanatamani kufanya tendo alilofanya mwenzao.
Kuna hali ya watoto wanapopata adhabu mashuleni au majumbani, wengine wanaingia kwenye hatari zaidi, pengine anazimia, anaingia kwenye kuumwa, wengine wanapoteza maisha. Hii inasababishwa na nini mtoto kuathirika kiasi hicho kwa sababu tu ya adhabu ya viboko?
Unajua hizi kauli tunazozitoa watoto nao wanasikia. Tunaposema watoto wasichapwe au tufanyeje, na wenyewe wanasikia. Sasa ili sawa, wengine sawa, maana kuna waliokufa kabisa na nini na sijui mwalimu mwenzetu alipigaje huyo, lakini mimi ni mwalimu na ni mwalimu wa siku nyingi na nimekuzwa na viboko, nimefika hapa kwa viboko na watoto wangu nimewafikisha hapo walipo kwa viboko vya logic. Lakini sasa kwa sababu watoto wanasikia kwamba kuna hiyo kitu kinakatazwa katazwa. Sasa wakati mwingine wanachukulia for granted kwamba sasa ngoja sasa ili kumkomesha huyu mwalimu, mtu anaweza kaamua kuzimia pale ili kulikuza jambo, kumkomesha ili kwamba mimi nilikuwa nachapa na kulikuwa na wazazi wanakuja kwamba je, wewe umesomea kuchapa? Wanakuja wanakuwa wakali, lakini naongea nao vizuri, mwisho wa siku tunaelewana na sana mimi kabisa.
Wewe ni miongoni mwa walimu ambao wanafunzi wanakuchukia sana.
Ila juzi juzi nilienda mahali kijijini kwetu, niwahi kwenda hivi juzi juzi kwenye pumziko kidogo la Christmas, nikakutana na kijana mmoja ananikimbilia, ni daktari saizi yuko Muhimbili, nadhani akisikia hii clip atafurahi, lakini akanambia, mwalimu, ulinichapa sana. Nikamwambia sasa vipi, unataka ulipize? Akasema hapana mwalimu, lakini viboko vyako ndivyo vilivyonifikisha hapa nilipo leo. Mimi ni daktari Muhimbili. Nikamkumbatia, tukakumbatiana pale, basi maisha mwanzo alikuwa ananichukia, lakini hata Biblia inasema kwamba adhabu itolewapo mara ya kwanza huonekana kwamba sio kitu kizuri, kusoma kwenye Waibrania, lakini matunda yanayotokana na adhabu hiyo ya kiboko ni mazuri baadaye.
Lakini mwanzo alikuwa anakuchukia.
Nitakutafutia huo mstari, nitakurushia kwenye Waibrania. Ni mstari mzuri sana kwamba adhabu inapotolewa wakati inatolewa sio nzuri, na kwa mtoto unapotoa adhabu wakati ule anaweza kukuchukia sana, lakini baadaye matunda sasa ya kumrudi ndio atakuja kufurahi. Mimi nakula sana saa hizi, yani nikikutana na wanafunzi wangu nakula vihela vidogo vidogo hivi.
Nasema asante.
Sio mchezo, navipata. Lakini ni wale ambao tulikuwa tuna kakara nyingi za kuwarudi, wameelewa kwamba mwalimu alikuwa hatuchapi kwa kutuchukia. Na mimi ndio nako kuja kwa wazazi, tusiwachape watoto kwa kuwachukia, tuwachape kwa kuwarudi. Na kumchapa mtoto kwa kumchukia na kumchapa mtoto kwa kumrudi ni vitu viwili tofauti. Naam, mimi natamani tuwarudi watoto wetu wanapokosea kwa kuwakemea, kwa kuwarudi kwa viboko, lakini wakifanya vizuri tuwapongeze, tuwasifu. Nilitoa mfano kwamba katika 10 hesabu kapata moja, hiyo hiyo anza nao hiyo hiyo kwamba juzi ulipata 0, leo umemoja. Wewe una akili sana, wewe umechukua akili zangu.
Basi unamjenga, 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 inafika mahali anafanya vizuri.
Sawa.
Vitu vingine ni discourage. Unajua kisaikolojia, unaponi discourage mimi, unaua ndani yangu ule utu wa ndani wa kuthubutu, unakufa. Na hata kuna watoto wengine wanaposema hesabu ni ngumu, wanajiua wenyewe, kwa sababu unaposema hesabu ni ngumu, masikio yake yanasikia ile taarifa, inaenda kwenye ubongo.
Ni kweli.
Kwenye ubongo kuna kitu, kuna uwezo wa kuthubutu. Ule uwezo wa kuthubutu unazimwa. Ukizimwa, hata kuchukua zoezi kidogo huwezi, kwa sababu mimi siwezi. Kwa hiyo mwanafunzi asiseme hiyo kauli siwezi, na watoto wetu tusiwatamkie kwamba hawawezi. Katika malezi lazima tuwatie moyo, hata kama hali yao ni mbaya, tusitamke mbaya, kwa sababu katikati ya giza Mungu alisema nataka iwe nuru. Tunakumbuka kwenye Mwanzo, kwenye giza hakusema nataka ile giza. Kwenye nuru, kwenye giza akasema nataka nuru, na nuru ikawa.
Na nuru
Kwa hiyo sisi kwa watoto wetu tutamke kile tunachokitaka, watakuwa kile tunachotamka. Tusiwaambie wao ni mbwa au hawana akili. Hapana, tunawajengea vitu ambavyo si sahihi. Naomba nimalizie, Nimalizie na jukumu la nne La mzazi kwa mtoto ambalo ni kumwombea.
Sawa. La mzazi.
Mtoto ni lazima kumwombea pamoja na hayo yote, lakini ni lazima ifike mahali watoto wetu tunawaombea ili Mungu aendelee kuwapigania na kuwatetea.
Na katika kumwombea mtoto tunamwombea kwenye mambo gani? Maanake mtoto ana vitu vingi, tumwombee kwenye engo gani hasa kama mzazi?
Nilitaka nisome Yeremia 54, kama unaweza ukafungua hapo.
Kitabu cha Yeremia.
No, Isaya.
Okay.
Isaya 54 mstari wa 13.
Okay.
Hilo ni mstari wa 13.
Isaya 54.
Nilitaka hilo jambo la kwanza la kumwombea mtoto.
Okay. Na nikienda kusoma Isaya 54 nasema, na watoto wako wote watafundishwa na Bwana, na amani ya watoto wako itakuwa nyingi. Kwa namna gani watafundishwa na Bwana? Niambia niwaombee.
Watoto wako watafundishwa na Bwana. Hiyo ni ahadi. Hiyo ni ahadi. Kwenye maombi unamkumbusha Mungu kwamba Mungu, hebu tufanye rejea kwenye Isaya 54, unamwambia tufanye rejea kwenye Isaya 54 mstari wa 13 kwamba watoto wangu utawafundisha na amani yao itakuwa ni kubwa. Naomba watoto wangu uwakumbuke, uwafundishe, uwafundishe. Sasa Mungu atafungua njia mbalimbali za watoto kufundishwa kama Mungu mwenyewe anavyotaka. Naam. Kumbuka pale mwanzoni nilikwambia kwenye malezi, jambo mojawapo ambalo unatakiwa kuzingatia kwenye malezi ni kuwafundisha kumcha Mungu. Na hii tunaipata pia kwenye Kumbukumbu la Torati sura ya 6 mstari wa 6 kwamba watoto wako uwafundishe kwa bidii, sio kilegelege, kwa bidii. Kwa hiyo kwenye kuwafundisha, lakini pia kumbuka kuwaombea ili Mungu aendelee kuwafundisha, lakini waombee hatima zao, kwa sababu hakuna mtoto aliyezaliwa hapa duniani ambayo Mungu hajamkusudia. Kila mtoto Mungu amemkusudia, bora kazaliwa hapa duniani, hata kama wazazi wamepeana mimba kwa njia ambazo sio sahihi, sawa, ni wao, lakini mtoto bado Mungu kamruhusu kuja akiwa amempa kusudi. Kuna kazi yake ya kufanya, kuna ngwe Mungu kampa ya kufanya hapa duniani, lakini kuna kipande, kuna kiamba Mungu kampa cha kufanya hapa duniani. Kwa hiyo ni lazima akitekeleze. Sasa ili aweze kukitekeleza, lazima uzingatie matunzo, malezi, ulinzi na kumwombea. Unaombea ile hatima yake.
Na maombi hayo kwa mzazi, kwa mtoto ambaye tayari amekwisha kuharibikiwa, kuna namna ambavyo anaweza akamrudi?
Hey, asiache kuongea naye. Yaani swala la kuongea na mtoto ni iwe ni endelevu. Hata kama unaongea naye anarudia, unaongea naye wewe rudia, kama sala ya Bwana, rudia. Rudia na kurudia na kurudia. Na ikifika mimi kwa mfano mimi katika familia yangu sijisifu, lakini naweza nikaitolea mfano. Mimi ikifika jioni nazima TV, hata kama kuna tamthilia kubwa na baada ya kula na nini, nazima TV. Nawaambia nataka kuhutubia taifa. Maana mimi pale ni rais na mke wangu ni waziri mkuu. Kwa hiyo tunahutubia taifa, tunaongea nao watoto wetu. Sio kwamba tunakaa, wakati mwingine tunapiga story, tunachati, tunafukuzana mle ndani na watoto wangu. Maisha ya angalau wa enjoy kule ule uwepo wangu. Lakini wakizingua Na mimi nawazingua kwa nia ya kusaidia nini? Warudi kwenye mstari. Kwa hiyo watoto lazima tupate muda nao, lazima. Mimi kitu ambacho nachokiomba kwa wazazi sasa, napokaribia mwisho, na kitu ambacho nachokiomba kwa wazazi, jambo la kwanza, tubadilike, tuweke focus yetu kwa watoto wetu. Maana yake tuweke nini? Mkazo wa malezi na matunzo kwa watoto wetu kwa viwango, na tuwalinde watoto wetu kwa wivu mkubwa, kwa maana ya kuwafuatilia wanapokwenda mtaani, tufuatilie na tuwe tayari wakati mwingine. Na ukitaka kujua mtoto wako ana tabia gani, ni rahisi sana, angalia rafiki zake.
Kwani rafiki zake si watoto wa watu wengine pia?
Kwa sababu tabia za mtoto wako zinaweza asizionyeshe mbele yako, lakini sasa wewe angalia wale wanaoshinda nao, tabia wanazozifanya watoto marafiki zake, basi ndio tabia zake, kwa sababu kwenye msafara wa mamba sio lazima kenge awemo. Ndege wenye rangi moja huruka pamoja, si ndio? Maana yake rafiki, yani dalili kwamba huyu ni rafiki yake, utaona atakuwa naye mara nyingi. Kwa hiyo ukitaka kujua tabia ya mtoto wako ni kuangalia rafiki zake, na tabia hizo waanza kuzirudi. Kwa hiyo tubadilike wazazi, tuweke concentration yetu kubwa katika wazazi, watoto wetu tufuatilie.
Na ni mambo gani ambayo mzazi anaweza kuyafanya ili aweze kumnusuru mtoto ambaye tayari pengine amekwisha kuwa na tabia ovu, ili aweze kurudi sehemu ambayo ni nzuri, licha ya kwamba sasa hivi mitandao ipo ya kutosha, television watu wanaangalia, lakini pia wanajifunza kutoka kwa wenzao kama ambavyo umezungumza. Mzazi afanye nini ili aweze kumnusuru mtoto?
Ni kuongea nao maadili anayoyataka na yeye mwenyewe kuwa mfano. Lakini sio kwamba unamwambia mtoto usinywe pombe wakati wewe mwenyewe unakunywa, unarudi wewe unakaniletee. Hapana.
Mfungulie.
Tumfundishe mtoto, tuongee naye, jambo la kwanza. Lakini sisi wenyewe tukiwa nini ni mfano, kwa sababu mtoto anajifunza pia kwa kuona. Lakini pia tuone namna ya kudhibiti, kulimiti mambo ya simu na mitandao. Sisi shuleni tumefanikiwa kwa sababu mtoto hata kama ni wa form 6 haruhusi kuja na simu shuleni, na kama anataka kupata adhabu aje na simu na atanyang'anywa.
Wanakuwa wanakuwaga nazo za magendo huko ndani.
Yaani kwa kujificha sana, lakini tunakagua, tunafanyaga ukaguzi wa kushtukiza mara kwa mara, na tukizipata mzazi lazima aje ajieleze kwa nini amempa mtoto simu. Kwa hiyo tunajaribu kudhibiti kwa viwango vikubwa. Wazazi nao wajaribu kudhibiti, sio kila kipindi mtoto lazima aangalie. Tuwachagulie pia vipindi vya kuangalia, tuwafundishe pia waanze kujifunza kuangalia television, taarifa za habari na vipindi ambavyo vinafundisha maadili. Huwezi kusema kwamba huyu kashazoea. Maana kuna watoto wengine jinsi alivyolelewa, akishika remote hivi asubuhi mpaka jioni haiachii, ukigusa ni ugomvi, lakini ni matokeo ya jinsi ulivyolea. Hayo ni madhara ya jinsi ulivyolea na kumkubalia mtoto kila anachotaka. Sio vizuri kumkubalia mtoto kila anachotaka. Hapana. Kwenye kulea lazima umwambie hiki sitaki, hiki fanya kwa sababu moja mbili tatu, hiki usifanye kwa sababu moja mbili tatu.
Tukisalia hapo kumkubalia mtoto anachokitaka asichokitaka, kuna msikilizaji anahitaji ushauri wa mwalimu, anasema ana mtoto wake wa ujanani ambaye ametelekezwa na baba yake. Sasa mtoto yuko darasa la 4 na ana matatizo ya macho, anamwambia mama, sitaki shule. Ashauri amwachishe au afanyeje? Maana mzigo umemwelemea.
Asimwachishe, asimwachishe. Na hayo ndio matunda, matokeo ya malezi ambayo sio sahihi na mazingira. Nikwambia mazingira mabaya sana. Inawezekana kuna rafiki zake hao ndio waliomfundisha hicho kitu, au amejifunza kwamba kuna wenzake wameacha shule wako mtaani.
Matatizo ya macho pengine ananyanyapaliwa shuleni.
Sawa. Sasa ile takiwa alifuatilie, asimwachishe shule, alifuatilie, aone namna ya kumsaidia, na anaweza katumia wataalamu mbalimbali, anaweza katumia walimu kumshauri, kumconvince huyo mtoto, atakaa tu vizuri, asichoke, asichoke. Lakini pia afuatilie, aone shuleni kuna shida gani, na kama watoto wake au watoto wenzake wanamnyanyapaa au nini, lakini mtoto asiache shule kwa sababu yoyote ile. Mimi nakumbuka nimewahi kukutana na mzazi mmoja mzee wakati huo, Anamlaumu babake, yaani mpaka sasa hivi anamlaumu babake. Ni mzee lakini anamlaumu babake aliyekufa. Anasema mimi namsikitikia sana, namlaumu sana baba. Vipi? Anasema baba hajanisomesha shule. Leo hii wenzangu ambao walisoma shule pamoja na mimi wana maisha mazuri.
Kwamba alinyimwa aliposema siendi,
Akasema lakini sasa babu, mbona alikuwa anasema wewe ulikuwa mtoro, ulikuwa hutaki shule? Akasema sawa, mimi nilikuwa mtoro. Kwa nini hakunilazimisha? Nakula kwake, navaa kwake, nalala kwake, yeye ndio kila kitu. Kwa nini alinikubalia? Yeye angetumia nafasi yake kama mzazi kunilazimisha. Leo hii mimi ningekuwa na maisha mazuri. Kwa hiyo hata kama watoto wasitoe sababu yoyote ile kwamba hawataki shule, haiwezekani. Mzazi au mlezi tuhakikishe kwamba tunawasimamia watoto ili waweze kufikia hatima yao. Hatima za watoto hawa ni kubwa sana. Fikiria rais tulionaye leo angesema sitaki shule, alafu mzazi akakubali, tungekuwa na rais leo? Kwa hiyo wakati mwingine watoto wa wenzetu wanatuhudumia hospitali kama madaktari, walimu shuleni, kwa sababu walifanya kitu cha ziada cha kulea na kutunza na kuhakikisha kwamba wanasimamia katika maadili. Watoto wetu wasitoe sababu yoyote, kwa sababu bado wako kwenye mikono yetu. Tuhakikishe kwamba kwa akili na busara na ndio hapo tunasema kwamba watoto waombewe, kwa sababu mengine ni mapepo tu. Kemea kwa jina la Yesu, pepo la kutokutaka shule linatoka, maisha yanaendelea. Kikubwa ni kufanya kwa kila kinachowezekana. Lakini nimalize kwa kusema hivi, watoto wa awamu hii tunatakiwa kulea wote, si kwa kuwapoteza na kuwapotosha. Hapana, tunataka kulea wote, na mzazi au kijana yoyote ambaye atamfanyia ukatili mtoto wetu katika jamii tumuhesabu kuwa adui. Jamii ikielewa kwamba mabaya yanayofanyiwa watoto wetu mtu akifanya tunamhesabu ni adui. Maana mahali pengine mtoto kijana akimpa mimba mwanafunzi anaonekana shujaa. Anaonekana shujaa, anatoroshwa na nini, anapewa hata na nauli ya kutoroka.
Kijana.
Lakini tubadilike, tuone kwamba tunapaswa kuwalinda watoto wote, wote tunalinda kwamba majirani tulinde watoto pamoja, wazazi, walezi, serikali ya kijiji, serikali ya kata, tarafa, wilaya, wote kwa pamoja tushikamane. Watoto hawa ni wa kwetu, sio mimi namuona mtoto anaingia kwenye danguro halafu na nyamaza kwa sababu tena kavaa uniform, anaingia kwenye vibanda umiza, kavaa uniform na kipindi halafu na nyamaza kwa sababu sio mtoto wangu. Hapo hatuonyeshi uzalendo, tuonyesheni uzalendo kivitendo kwa kuwahakikisha kwamba, na ndio maana watoto wanavaa uniform. Unajua kwa nini watoto wanavaa uniform? Ili tuwatambue. Sasa kama uniform inawatambulisha kwamba kavaa uniform na anaingia kwenye danguro, anaingia kwenye kibanda umiza na unatulia wewe na mtoto, wewe uliyemwona mtoto, mtu mzima uliyemwona mtoto anaingia pale na huyo mtoto, wote mnakosa sawa.
Okay. Kuna msikilizaji mmoja amesema, dada Eliza, umesema kuhusu kunyanyapaliwa, maana ya kunyanyapaliwa ni nini? Anatamani kufahamu.
Kunyanyapaliwa? Kunyanyapaliwa ni kutengwa, ni kama kutengwa au kubaguliwa kutokana na tatizo ulilo nalo.
Sawa, lakini naomba nisome ambazo zimekuja kama pongeza. Anasema mpe hongera mwalimu kwa somo zuri. Mungu akubariki sana.
Amen.
Mwalimu Eric Kimario.
Amen.
Lakini anasema Bwana Yesu asifiwe. Okay, hili swali lake tayari tulishalijibu. Anasema mwalimu, asante sana kwa mafundisho mazuri. Anaitwa Daudi kutoka pande za Gidagamondi, ameandika ujumbe wake hivyo, lakini anasema Bwana Yesu asifiwe. Tuna dakika moja. Huu msemo unaosema mtoto mpumbavu ni mzigo wa mama na mtoto mwenye hekima humfurahisha babaye. Je, huu msemo unasemekanaje? Kwa dakika moja mwalimu, tukatamatishe kwa siku ya leo.
Mzigo
kwa mamaye, lakini pia mtoto mwerevu humfurahisha babaye.
Naam. Tangu mwanzo, kitabu cha Mwanzo, Mungu alitoa majukumu. Adamu alipewa jukumu la kuprovide for familia, kutoa chakula na matunzo mbalimbali. Lakini mwanamke alipewa majukumu mawili tangu mwanzo na mpaka leo hii ni hayo majukumu anayo. Jukumu la kwanza ni kuzaa, ambalo mwanaume sifa hiyo hana. Lakini jukumu la pili ni malezi. Sasa mtoto katika familia tunalea wote, lakini aliyepewa jukumu hilo hasa hasa ni mama. Na ndio maana hata Biblia hapa inamlaumu Kwamba mzigo huo ni wa mama. Na hata kuna baadhi ya familia ya jamii ni kwamba mtoto akifanya vibaya, baba anakuja juu kwamba angalia mtoto wako alivyoharibika. Unaweza ukafikiri yeye hayupo, lakini anamlaumu kwa sababu ndio jukumu lake la msingi.
Sawa. Na tukushukuru sana kwa elimu nzuri, na wasikilizaji wanasema asante kwa mafundisho mazuri sana ambayo umeyatoa kwa siku ya leo, na wamezidi kubarikiwa kwa somo la leo.
Asante.
Bila shaka wakati mwingine tutajifunza mengine mengi mazuri zaidi kwa ajili ya malezi kwa mtoto ambaye anatusikiliza na mzazi ili aweze kurejesha. Umezungumza kupata watoto ambao wanajiamini pia ni miongoni mwa matokeo ya malezi, lakini pia viongozi wa kesho ni miongoni mwa matokeo ya walezi. Asante sana mwalimu.
Asante sana.
Na msikilizaji, dakika ni 59 tangu imetimia majira yale ya saa 3 kamili asubuhi. Ni Revival FM, sauti ya Uamsho, tuko Babati mkoani Manyara. Asante sana wewe ambao umetegea sikio 91.1. Aunty Eliza, kwa siku ya leo mimi sina la ziada. Tumekuwa na mwalimu Kimweri, tumejifunza hapa majukumu ya mzazi kwa mtoto, kumlea, kumlinda, kumtunza, lakini pia na kumwombea. Umechukua lipi? Ishi nalo na hakikisha unatuzalishia mtoto ambaye ni bora na jamii inamhitaji. Tukutane siku ya Jumamosi, muda ni saa